Iko sawa, although hiyo ya 2000 siku i release ama kurecord, niliandika tu na nikaweka kwa huko kwa archives.
Archives.
So by the year 2018 ndio nikawa na charges ya my son, alikuwa anaitwa Brian, akapata leukemia. So after kupata leukemia akiwa class 7, so tukawa na challenge hapa Kenya hivi pale hospitali hapa pale Kenyatta hivyo. Then from there tukaenda India, akafanyiwa bone marrow transplant na mimi ndio nilidonate hiyo bone marrow. So India bado tukawa na challenge. India nilikaa one year
Just because ya hiyo mambo ya ni transplant.
tukiwa na my son ya Brian na mama yake. Hata tukiwa huko mama yake bado tukapata ka kijana kingine bado tukiwa huko India kanaitwa Tofa, nikakapatia jina ya India. So tukawa na challenges huko for those one year, lakini tukarudi. So after kurudi tena Brian akaanza shida inaitwa GVHD, graft versus host disease, yani hiyo bone marrow ikaanza kufight na mwili. Tena tukarudi hospitali Gertrude.
So ile ulikuwa umempatia ikaanza kureact na yeye.
Yeah, kureact na mwili.
Okay.
Then from there tukarudi Gertrude. Gertrude tena tukakaa huko for 6 months, but lastly alipass on 2020 February. So kutoka hapo nikaishiwa na nguvu, nikaona kama nimeisha, hakuna kitu nilikuwa naona iko sawa. Hata nikiona watu wakicheka na sido sasa, yani naona kama wanakuchekelea. So nikaishiwa na nguvu kabisa. So ikafika mahali nikiwa Gertrude nikaandika wimbo, lakini si kuirekodi, nikaiweka. So 2021, no, 2020 December ndio irudia tena na nikaiandika mzuri na nikaenda kwa studio nikarecord na nikashoot video inaitwa Nguvu ya Msalaba.
Nguvu ya Msalaba.
So hiyo wimbo niliandika kwa encourage, yani kupatia watu nguvu ambao wanapitia kwa wakati mgumu na uchungu. Juu nilipitia kwa wakati mgumu sana kwa maisha. Hiyo ndio I think kitu yenye nilipitia ngumu sana kwa mahali sasa nimefika.
The hardest. Okay. Wow, such an
So nikaandika hiyo wimbo Nguvu ya Msalaba.
Naweza sema story inspirational kabisa.
Yeah.